POG Smart Movie. Learn and change through watching the video.
Mbona magari hamna?
Siku zote hazifanani. Lazima kuna siku ambazo kazi inakuwa haiendi.
Ah.
Siku ya leo kazi sio nzuri.
Au afande Machero umevurugwa?
Hapana Marwa. Mimi sijavurugwa, ila nafahamu na uzoefu mkubwa kwenye hili jeshi. Kazi leo haijaenda. Na mama watoto nimemwambia chemsha maji, kuku naleta mwenyewe. Lakini imeshindikana. Kazi leo haijaenda.
Haijaenda kwa sababu hakuna hata ile majitu yanayopitaga na michanga hayajapita leo.
Kuna siku za kupata, kuna siku za kukosa. Hii siku ya kukosa nimeiona toka asubuhi.
Sasa kama kukosa tutaishije?
Hapo ndo tatizo linapoanzia.
Kwa sababu hata yale magari ya mchanga hayajapita. Wale unachukua hela time yoyote. Daladala zote hazijapita kwenye njia siku ya leo. Sasa nikasema, Chacha, umeamkaje leo? Ulilala wapi?
Tutakopa kwa Mangi. Mimi nitakopa kwa Mangi kila kitu.
Sasa ukikopa wewe utanigaia na mimi kwa sababu mimi Mangi ananidai hawezi kunielewa.
Mangi atakuelewa, niko na mimi. Ubaya wako ulipe madeni. Lipa madeni ndio unakopa tena. Unalipa unakopa, unalipa unakopa. Anaandika kwenye daftari hana shida.
Stop. Fungua kioo. Shusha kioo.
Ndio.
Vipi? Habari?
Safi za kwako?
Mnatoka wapi?
Mimi ni mtumishi wa Mungu na saa hizi ninatoka kanisani.
Unatoka kanisani unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Nyumbani?
Yeah.
Umebeba nini kwenye gari?
Hamna chochote.
Gari yangu mimi iko salama.
Hamna chochote?
Kabisa.
Nimetoka kanisani nikapitia zangu shambani huko. Kwa hiyo yani niko vizuri.
Hebu tuone wepa hizo wepa.
Wepa ziko vizuri.
Kwenye buti kuna nini kwenye buti?
Hamna chochote.
Kwenye buti hamna, yani na mzigo binafsi tu.
Una uhakika?
Yeah, na mzigo binafsi.
Hizi laba hapa laba imebonyea laba hapa. Vipi hii laba? Uko na shida gani?
Laba haina shida afande. Kwani kuna shida gani?
Mbona unajeuri sana wewe?
Afande,
Mimi ni afande. Lazima unisikilize kwanza mimi. Usilete jeuri tu.
Nina uhakika
Umeshika nini mama? Umeshika nini hapa?
hii ni Biblia.
ni Biblia.
Umeweka nini humo?
Hamna chochote afande.
Sijui Biblia. Fungua tuone katika peji moja baada ya nyingine.
Afande, hamna chochote humu.
Ehe, hiyo picha ya nini hiyo picha?
Hamna chochote.
Hebu fungua kioo cha nyuma, fungua kioo cha nyuma.
Afande, kwani kuna shida? Afande, sisi ni watumishi wa Mungu, tumetoka kanisani.
Kazi ngumu mpaka kofia yangu anaiangusha.
Afande, hebu likague buti hilo.
Upepo mdogo, upepo.
Pepo una shida gani kwani na gari yetu?
Fungua buti, fungua buti. Fungua buti. Fungua buti.
Mbona siku zote tunapitaga hapa?
Fungua buti. Nini hii?
Afande, ndio maana nikakwambia nina mizigo binafsi nimetoka nayo shambani.
Mkuu, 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 njoo.
Afande, afande.
Tumempata mtu anaoharibu nchi. Ana nyara za taifa.
Nyala. Sio nyala afande, sio nyala.
Mkuu. Mkuu, ndio maana alikuwa na wasiwasi.
Huu mpingo ni kesi sawa na meno ya tembo.
Pingo mkuu.
Huu mzigo nimetoka nao shamba, ndio maana afande aliniuliza nikamwambia nina mzigo binafsi.
Jamani.
Tulia.
Hey!
Huu mpingo, huu mpingo.
Miaka 37.
We. Sogea hapa, sogea hapa. Simama.
Jamani mume wangu.
Tulia.
Tulia.
Jamani mume wangu.
Hapa.
Hivi mnafahamu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu?
Hii gari inasiziwa sasa. Hii gari ukishikwa na meno ya tembo, ukishikwa na twiga, umeshikwa na chui, sawa na mpingo.
Sio sasa meno ya tembo. Huyu ni mti, ni kisiki nimetoka nacho shambani kwangu.
Huu ni mpingo.
Mkuu, Piga usalama.
Utaniambiaje kwamba hili ni nyara za serikali?
Piga moja kwa moja.
Jamani subiri.
Acha, acha.
Unaelewa?
Jamani siwaelewi. Hii mizigo ni ya kwetu afande.
Hivi unajua elimu ya maliasili wewe?
Unamchelewesha, leta mkuu kifaa, leta kifaa mkuu.
Elimu ya maliasili unajua?
Leta, unamchelewesha, leta kifaa. Unaongea mbele ya askari.
Elimu ya maliasili unaijua? Sasa leo nataka leo cheo napandia hapa.
Piga simu.
Cheo napandia hapa.
Wewe. Sisi askari wa kitoto tumesoma sisi.
Haro afande RPC.
Dada, unaipenda shingo hii?
RPC. Tumekamata nyara huku. Lina mpingo huku, nyara ya serikali kabisa. Tumekamata magogo mawili makubwa. Tunapiga picha na kutumia sasa hivi. Sasa hivi nakutumia.
Come on.
Tulilete wapi kwanza hili sasa hivi? Tulipeleke wapi?
Jamani, subiri.
Haya, asante.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na hapa nimetoka mtumishi wa Mungu na nimetoka ibadani.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mtumishi wa Mungu, nimetoka ibadani.
Wewe mtumishi wa Mungu, sisi watumishi wa umma.
Sisi hatuelewi dini.
Jamani.
Hatuna dini sisi.
Mnaishije sasa?
Serikali na dini. Watumishi wa umma tunatumikia nchi hii.
Na Biblia inavyosema kila mamlaka iliyowekwa nchi
Wewe Biblia ndio nini wewe?
Sisi tuna katiba ya nchi.
imewekwa na Mungu.
Sasa afande, sasa hii gari inasiziwa milioni 6 fine.
Fuata katiba ya nchi. Ndio. Ndio mkuu.
Nakuandikia hapa hapa.
Ndio mkuu. Mkuu, niko tayari kutekeleza amri yako.
Mume wangu.
Chochote utakachoniambia nafanya.
Na asitoke hapa. Na asichomoke.
Jipange hapa we mama. Hey. Nifanye utaratibu.
Hebu liite kwanza.
We, hebu njoo kwanza. Wewe, njoo, achana na wewe mwanamke huyo ana maamuzi.
Huyu ni mke wangu, niachane naye.
Ana maamuzi, njoo. Njoo tukueleweshe maisha.
Mume wangu anakupeleka wapi mume wangu?
Hapa nyuma ya gari tulia wewe. Si unaweza ukaolewa na mtu mwingine tu hata likikaa miaka hii.
Tumepiga simu kwa RPC. Hii gari inaweza kasiziwa. Ni mtu mzima wewe, ndio maana una ndevu zenye mvi. Hebu fanya nani hapa. Fanya hapa tuondoke hapa.
Lakini si kutoa kitu chochote, rushwa kama nani, fanyeni mnachoweza.
Urusi.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, siruhusi kutoa rushwa.
Hiyo sio rushwa, inaitwa takrima wewe. Takrima. Kuna rushwa.
Hebu msikilize mke wako huko.
Penye uzia, penye zarupia.
Mume wangu, mimi naona yani hapa wanaweza wakatudhuru mume wangu unajua. Hebu angalia walivyotupokea, angalia wanavyogonga gari. Ili gari tumenunua tu juzi mume wangu.
Sasa wewe unavyofikiria unafanyaje?
Hebu mpingo.
Lakini mume wangu nikwambie, utakachoamua mimi niko tayari kutekeleza.
Mpingo hapa. Nyara za serikali.
Siwezi kufanya kutoa rushwa. Mimi ni mtumishi na unajua kabisa tumetoka madhabahuni sasa hivi.
Lakini mume wangu tutafanya nini na wakati watu wenyewe unawaona ni kama malshababu?
Rushwa ni mbaya.
Mume wangu mwangalie kama yule alofunga kitambaa cheupe pale mume wangu.
Mnajadili nini muda wote huko?
Mume wangu. Munayo.
Sasa hebu chukua funguo za gari.
Lete funguo.
Kwa sababu tumeshindwa sasa.
Lete funguo za gari.
Afande, subiri kwanza.
Ndio. Ni nyara ya taifa. Miaka 37. Unampenda mkeo? Watu watamuoa yule. Sisi tunakupenda wewe.
Sema tuondoke bwana, wewe ni mwanaume, ongea tuondoke.
Jamani, utaniumizia mume wangu.
Afande, taratibu basi.
Mume wako eh? Hii nchi unajua
Afande, sikia sasa.
Hata kama lakini sio kinguvu, lakini sio kinguvu hivyo afande, tunatakiwa
10 na 10,000 afande.
wewe.
tuongee.
Hela ya mtoto wangu nera mwi ya kuendea shule kwa siku. Hebu angalia. Hii dharau hizi.
Haitoshi.
Dharau unatudharau.
Hakuna kitu hapa.
Sasa mnataka bei gani afande?
Lete funguo.
Lete pesa wewe.
Jamani.
Lete funguo, lete leseni.
Lete funguo. Hii hela madafu, hii hela hii.
Bado.
Hii mke wangu viungo anaishia kwenye nyanya.
Wewe ni nyara za serikali, nyara hizi.
Hii hela hii. Shika kwanza, shika hii bwana pande.
Ni nyara zimeangalia.
Tulia.
Jamani, afande, hatuna nyingine afande.
Afande, subiri, subiri. Mbona mna haraka?
Subiri.
Afande, subiri.
Fanya maamuzi, fanya maamuzi ya kiume.
Mimi nina dola. Ni bora niwape hizo dola, mkienda mjini mtachenji.
Hebu tuone.
Mtaenda kuchenji.
Na hiyo ni zaidi ya 100,000 afande.
Euro tutachange wapi euro porini huko?
Jini bureau au
Bwana yuro ni hela
Fande.
benki.
kubwa yuro bwana.
Ni hela kubwa.
Kwa afande.
Weka hiyo.
Sijui mimi nitakula hizi za Tanzania, wewe utakula euro.
Weka hiyo.
Mi euro sijui euro.
Sasa. Euro.
Bora.
Afande, tuache basi tupite.
Asante.
Watumishi wa Mungu nyinyi.
Ndio watumishi wa Mungu.
Ndio.
Watumishi wa Mungu nyinyi.
Yes.
Ndio sisi.
Mmetoa nini hapa? Mlichokitoa hapa nini?
Toa hela ya chai.
Hela chai rushwa hii, mmetoa rushwa kabisa hii.
Wewe kimama njoo hapa. Njoo tukuone. Na Biblia njoo hapa. Wewe si ndio umesema unatoka kanisani una Biblia?
Ndio tumetoka na mume wangu.
Umetoa nini hapa? Mmetoa rushwa na Mungu anataka rushwa.
Yaani nyinyi Mmenibana hapa ili mniumbue kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, si ndio?
Nikueleze kwamba toka mwaka 95 mimi nimekataa kwenda kanisani. Mambo haya haya. Unachomekea, unajifanya unasali, Biblia kubwa, lakini litoaji rushwa likubwa.
Lakini watu wanapona.
Yaani sadaka za washirika unatoa rushwa.
Watu wanapona.
Washirika unawapeleka motoni na wewe mwenyewe unaenda motoni.
Lakini kumbuka nyinyi ndio mmesababisha.
Imani yenu iko wapi?
Lazima usimame kama Shadrach, Meshach na Abednego. Kwenye Biblia yenu haijaandikwa.
Basi tunaomba mturudishie hela zetu.
Turudishe
Nani arudishe?
Nyie.
mali za wajinga unavyowaibia sadaka, na mimi nakuchukulia wewe. Mimi nakula.
Afande, mnaweza kunirudishia hela yangu?
Afande, tunaomba hela zetu.
Afande rudisha hela yangu, afande rudisha hela yangu ovyo. Kwanza sijapiga mswaki ile. Potea, ameingia kwenye gari, toka.
Toka!
Toka.
Tutang'oa na taa hizi, poteni.
Toka bwana, toka.
Hey!
We, naomba uniachie mume wangu tafadhali.
Poteni.
Nenda.
Sasa potea.
Wezi wakubwa nyinyi.
Mume wangu.
Mara rushwa, watumishi.
Fungueni geti hapa, fungueni geti.
Rushwa upofusha macho.
Yaani mnaomba rushwa alafu baadaye mnanigeuka?
Wala rushwa wakubwa.
Shadrach, Meshach na Abednego.
Hebu afande Marwa wafungulie waende.
Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa tayari hata kufa ndani ya moto, lakini hawakukubali kumwabudu Mungu mwingine. Mnatoa rushwa. Mnatoa rushwa.
Mnaabudu nyinyi.
Mnatoa rushwa.
Bora sisi hatuna dini wala hatuna Mungu.
Hata mjinga ulio na mwerevu. Bwege wewe.
Cha mjinga uliwa na mwerevu.
Tufungulie bwege wewe.
Nenda.
Asipite tena. Wajinga ndio waliwa.
Ndio wali wao.
Hebu lete hiyo.
We. Nakupa ile euro.
Lete hela zote.
Euro ile nyekundu, ile euro sijui mimi. Kura we euro, mimi naendelea na mambo ya Tanzania.
Lete hiyo.
Awe hii zile zingine.
Lete zile nyekundu zile.
Bwana we, afande.
Umeziona?
Bwana mpenda pesa wewe.
Bado moja. Bado moja.
Awe tayari we.
Bado moja.
Tayari.
Lete hela.
Afande tayari.
Nitakuhamisha kituo hiki.
Asa usinihamishe kitu hiki.
Utaenda kuzuia mikaa kule.
Hapana, hapana, hapana na hii hapa. Lakini utanigawia. Afande Marwa. Hey!
Aisema angi mpitishie mama watoto pale kuku yule. Na kuja kulipa na clear madeni yote haya.
Namwambia na yule bodaboda apitishe kuku pale nyumbani na mimi pia.
Sasa wewe utabaki nazo hizi. Hii hapa.
Hizi we mimi nipe na hii.
Haya, chukua.
Nakupenda hapana, usinihamishe kituo hiki.
Nitakuhamisha kituo.
Usinihamishe.
Unachotakiwa ni kuendelea kuwa mwaminifu.
Niko tayari kufua nguo zako bana. Nafua nguo za ndani na mabuti. Nakufuria mimi.
Funga geti.
Sawa sawa sawa. Sawa.
Haya.
Asante.
Endelea kusubiri.
Tuyasubiri mengine ya mchanga ya.